Namna hivyo, hakika wewe ni wa thamani kabisa. Karibu katika michezo na burudani kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa ambaye tutapita kuangaza yapi ambayo yamejiri kunako viunga mbalimbali iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Shukrani za dhati kwake Lolo Ali ambaye ametupitisha kuangaza matukio mbalimbali ya kitaifa na mataifa mbalimbali. Na moja kwa moja twende viwanjani. Wakati mashindano ya mpira wa miguu yakiendelea kutimua vumbi, wadau wa michezo hapa nchini wameendelea kufurahia fursa mbalimbali zinazotokana na mashindano hayo kufanyika hapa nchini katika nyanja tofauti za kiuchumi, huku wakiwataka mashabiki kujitokeza kuishangilia Taifa Stars katika michezo yake. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wadau hao wamesema kuwa mashindano hayo kufanyika hapa nchini yamekuwa na tija kubwa kwa ukuaji wa uchumi wa nchi kutokana na ongezeko la wageni ambao wengi ni mashabiki wa soka.
Mashindano ya CHAN kwetu sisi na hasa kwa Watanzania wote imekuwa ni fursa. Imekuwa fursa, imekuwa ajira, si kwa usafirishaji tu. Sisi wasafirishaji kwa sehemu yake, lakini kuna watu wa mahoteli ambako wachezaji wa nchi mbalimbali wamefikia huko, hata vijana wetu wa Tanzania huko mahotelini, lakini kuna masoko ya vyakula, lakini kuna dry cleaners wanaofua zile jezi ambazo wachezaji wana, yani imekuwa fursa kwa upana wake, fursa sana.
Toka hizi michezo zianze, kwanza dola imeshuka. Dola imeshuka kwa asilimia zaidi ya 30. So kwanza hiyo ni fursa ya kwanza. Fursa ya pili, wageni wanapokuja sisi kwetu ni inakuwa kama utalii. Kwa wanakuja kuiona Tanzania, baadaye wakirudi huko watasifia kulingana na jinsi walivyoona, kwa sababu unajua Tanzania ni nchi tulivu.
Katika hatua nyingine, wameendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kwa mfano wa kuigwa hususan katika suala la hamasa kwa wachezaji kupitia goli la mama, na kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kumuunga mkono kwa kwenda viwanjani kuishangilia Taifa Stars.
Jamani, twendeni uwanjani. Twende uwanjani tukawaunge mkono vijana wetu wanapambana. Ni mara yetu ya kwanza kucheza mechi, timu ya taifa kucheza mechi tatu mfululizo bila kupoteza point. It's the first time. Kwa hiyo sasa tuwaunge mkono, twende tukawashangilie.
Iombee kwanza timu yetu ya taifa ikafanye vizuri. Mimi kama mimi hiyo siku tayari nishakatia tiketi vijana zaidi ya 10, nishawaambia tutaenda kuangalia kwa sababu ni hatua ya robo finali. So mimi naiombea timu ya Tanzania iweze kushinda magoli mengi ili tuchukue zile hela za mama, maanake hela zipo nyingi sana.
Kutoka Dar es Salaam, Yakini Mwakatobe, Channel 10 Michezo.
Asante kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hii leo amevishwa rasmi nishani ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ishara ya heshima ya kimataifa ya kutambua na kuthamini mchango wake katika michezo, uongozi wa mfano na kuimarisha hadhi ya taifa. Tupate taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amelishukuru CISM kwa kumvisha rasmi nishati hiyo, jambo ambalo linaashiria kutambua mchango wake katika sekta ya michezo mbalimbali.
Kwanza kabisa, shukrani zangu za dhati nazielekeza kwa nchi zote 142 wanachama wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM kwa kunipa heshima hii kubwa na kutambua dhamira na jitihada za Tanzania katika kuendeleza urafiki na ushirikiano kupitia michezo. Naomba pia Meja Jenerali Maikano ufikishe salamu zangu za shukrani kwa Rais wa baraza hili Kanali Nilton Role. Shughuli hii ya leo ni heshima kubwa sana Kwangu, kwa jeshi letu la wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa taifa zima la Tanzania.
Katika hatua nyingine, ametumia nafasi hiyo kutoa maagizo kwa mkuu wa CISM Tanzania kuyaingiza majeshi mengine katika mashindano ya majeshi Tanzania, huku akiweka wazi ombi la baraza hilo kwa kuitaka Tanzania kuandaa mashindano ya CISM duniani, kwani tayari Tanzania ni mwenyeji wa mashindano ya CHAN 2024 na AFCON 2027.
Brigedia Jenerali Saidi, mbali na JWTZ, JWT ungevuta na vikosi vyengine sasa katika yale manani wanaita nini mashindano yenu, kuna jina mnaita, sio matamasha, sijui manini, BAMATA, lakini kupitia yale mashindano yenu mshirikishe na vikosi vyengine hivi na wenyewe waamke. Sio zimamoto kazi yake anasubiri tu wake akauzime, hapana. Aingie kikamilifu kwenye michezo na wengine vile vile. Magereza sio kuchunga tu wafungwa, hapana. Muingie kwenye michezo kwa sababu kule ndio kwenye amani, kutambuana na kujenga urafiki. Ni muda tujiandae, na baadaye tutarudi kwenu kuambia kama tuko tayari na tutafanya kwa namna gani. Tunaomba tu muda ili tujiandae.
Sisi wa Tanzania, heshima hiyo unaoipata si ngeni kwetu. Mmefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya michezo, kuanzia uwekezaji wa miundombinu, lakini pia ushiriki wa wewe mwenyewe na Watanzania kwenye michezo kwa hamasa yako, lakini pia ushiriki wa Watanzania umeleta manufaa makubwa. Leo hii tunashuhudia timu yetu ya taifa ambayo inashindana kwenye mashindano ya CHAN ikiwa inafanya vizuri na kuongoza kundi la Tanzania. Na kwa mwenendo tunaouona na kwa heshima hii ambayo leo unaipata timu yetu na sisi wa Tanzania tunapata sasa mwelekeo wa timu yetu kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi mwishoni mwa michezo hii kwa kuchukua kombe la CHAN Tanzania.
Esther Mtebe, Channel 10 Michezo.
Namna hivyo Sports Lady Esther Mtebe ndivyo ambavyo ananitamatishia yale ya dawati la michezo kitaifa, na sasa ni kuangaza katika medani za kimataifa. Moja kwa moja tuungane na msimulizi wetu.
Michezo medani za kimataifa. Klabu ya PSG wametoa ubingwa wa UEFA Super Cup usiku wa jana baada ya ushindi wa mikwaju ya penalti 4-3 dhidi ya Tottenham Hotspur katika mchezo uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2 kwenye muda wa dakika 90. Fainali hiyo ilipigwa katika dimba la Friuli mjini Udine nchini Italia. Hili linakuwa taji la kwanza kwa PSG katika historia ya mashindano haya na pia wanakuwa timu ya kwanza kutoka Ufaransa kushinda UEFA Super Cup. Tottenham walipata mabao ya mapema katika mchezo huu ambapo Mick van de Ven alifunga dakika 39 akifuatiwa na Cristian Romero dakika ya 48, wakionyesha udhaifu wa PSG katika mipira iliyokufa. Hata hivyo, mabingwa wa ligi ya mabingwa PSG walirejea kwenye mchezo katika dakika za mwisho. Lee Kang-in alifunga dakika ya 85 na Gonzalo Ramos akasawazisha dakika ya 94 kupitia kichwa cha kuchumpa na kuipeleka mechi katika hatua ya matuta. Katika mikwaju ya penalti, Tottenham walikosa penalti mbili muhimu huku Nuno Mendes akifunga penalti ya mwisho na kuipa PSG ushindi. Ousmane Dembele alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Kocha wa PSG Luis Enrique alimpongeza kipa mpya Lucas Chevalier aliyekuwa shujaa wa PSG kwa kuokoa mkwaju wa penalti. Kocha wa Tottenham Thomas Frank alitoa pongezi kwa kikosi chake kwa kuonesha ustadi na nidhamu licha ya kushindwa kupata taji. PSG wameanza msimu mpya wa mashindano ya Ulaya kwa ushindi wa kihistoria huku Tottenham wakionyesha ustadi mkubwa na kujipanga kwa msimu mpya. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Asante mwana michezo wetu kutupitisha katika medani za michezo kimataifa kuangaza yaliyojiri kwa siku ya leo. Na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani, chama cha wasambazaji filamu Tanzania kimeitambulisha na kuzindua rasmi kampeni ya Sambaza Filamu na Samia yenye lengo la kuunga mkono jitihada za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kuiungia mkono sekta ya kiwanda cha filamu hapa nchini, hususani katika filamu za Kitanzania. Tuungane na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu kiongozi wa shirikisho la filamu nchini ambaye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hiyo, kwanza amewapongeza viongozi wa TAFDA kwa kuanzisha kampeni hiyo, huku akiwaasa kwenda kuifanya kwa ufanisi na ukubwa wake kutokana na kubeba dhima ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kila project ambayo inafanywa na chama ambacho kiko wanachama wa shirikisho kama hichi chama cha wasambazaji, tunakuwa nyuma yake katika kuwezesha, kutoa miongozo, kusimamia na kuhakikisha jambo linaenda kama lilivyopangwa. Na bahati nzuri jambo hili limebeba jina la kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu ambaye kidogo ametuangalia sana kwa kipindi hichi. Kwa hiyo tulishawaeleza wanaosimamia hiyo project kwamba wahakikishe, kwa sababu imebeba jina la kiongozi, iende ilivyopangwa na iwe katika viwango ambavyo vinatarajiwa.
Kimeona umuhimu wa kuunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Daktari, ambaye amekuwa kinara wa kukuza sekta ya sanaa, utamaduni na filamu kupitia mazingira bora ya sera na uwekezaji.
Kwa upande wa viongozi wa ngazi tofauti za usambazaji wa filamu nchini ambao wanawakilisha mikoa mbalimbali, wamesema kuwa hatua hiyo ni mwanzo mzuri wa kuelekea kuendeleza mpango wao wa kutoa nafasi ya kuitangaza sanaa ya filamu za Kitanzania.
Ushirikiano kati ya Chama cha Maktaba za Video Tanzania na Chama cha Wasambazaji Filamu Tanzania unaweza kuleta manufaa makubwa kwa pande zote mbili pamoja na sekta ya filamu kwa ujumla.
Ili tusiweze kumkosa mdau yoyote yule, tuliweza kuchukua zile kazi ambazo wa kununua kutoka nje, kwa sababu tunajua kuna watu wanapenda movie ambazo ni za nje ya nchi, hatukutaka kuwaacha.
Mimi ni Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Namna hivyo ndivyo ambavyo natamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Kumbuka wewe ni wa thamani zaidi kwetu, endelea kufuatilia Channel 10 Plus kuangaza matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika channel yetu. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalao ambaye nimekuletea mkusanyiko wa habari za michezo pamoja na burudani. Nikurejeshe kwake Mwalulu Ali aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo. Uwe na usiku mwema. Bye bye.